Mimi ni Halid Gangana, kama kawaida nipo na Sean Khalifa. Bwana Sean, vipi bwana?
Sasa si ulikuwa bado haijakaa sawa. Hichi kinasa sauti.
Kinaza sauti ya.
Kidogo kile nikiongea sisikiki. Sasa hapa sawa.
Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri, namshukuru Mungu.
Sawa sawa.
Wewe uko poa kabisa?
Mungu ni mwema mzee wangu. Bwana, leo ni baraka za kutosha kabisa.
Kabisa kabisa.
Maana ugeni mzito ukija kama hivi unasema hizi ni baraka kubwa. Bwana Salva Rweyemamu, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Hapo sawa.
Yes, uko vizuri kabisa.
Niko vizuri kabisa Halid na Shoni, nafurahi sana kwa kunialika.
Asante.
Asante sana. Kubwa zaidi sisi tumekualika kwa ajili ya kupita kwenye kile kitabu ambacho ni hiki hapa cha Sokoine.
Ndio.
Ndio.
Kazi kubwa imefanyika na Rais Samia alizindua rasmi kitabu hiki.
Ndio. Sawa sawa.
Ni miaka 4 nafikiri katika uandishi ilitumia.
Ilikuwa inakaribia yeye, tulikuwa tunakwenda miaka 4 ndio.
Inakaribia miaka. Okay. Sasa tutapita humu kwenye kitabu kwa ajili ya kuzungumza mengi kabisa.
Sawa sawa. Haina tabu.
Ulikuwa ni kurugenzi wa mawasiliano Ikulu mwanzo.
Ndio. Nimekaa pale karibu miaka 10 nimekaa pale.
Kipindi cha Kikwete ilikuwa eh?
Ndio.
Na naambiwa ilianza kwenu nyinyi ama ilikuwepo before Kikwete lakini na jina la idara nyingine?
Ile kurugenzi ile of course zamani ilikuwa wanamuita mwandishi wa habari wa rais, press secretary. Baadaye wakati wa Mzee Mkapa ikafanyika reform hivi. Wakapendekeza sasa iitwe kurugenzi ya mawasiliano Ikulu, kuinua hadhi yake. Na mwisho mwisho pale mzee Mkapa alimteua bwana Balozi Peter Karage, kama mnakumbuka, akawa mkurugenzi ndio wa kwanza pale kwa muda mfupi, sio muda mrefu. Alipotoka yeye akaenda kuwa balozi Canada, nadhani baadaye Uingereza, ndio nikaingia mimi. Mheshimiwa Rais Kikwete akanipa heshima kubwa sana ya kuniteua.
Hongera sana.
Asante sana, nashukuru.
Huwa una misibisi kidogo, unatamani tamani hivi ofisini hivi.
Kufanya nini? Kurudi pale? Hata kidogo. Hata kidogo.
Kwa nini hata kidogo?
Kwa sababu kazi ya pale nzito sana na pressure ni kubwa, majungu mengi ya serikalini.
Ndio.
Kwa hiyo na matumaini ya kutenda sawasawa ni makubwa sana. Kwa hiyo ule muda niliokaa nadhani unatosha sana, muda mrefu sana nadhani. Pengine ningetakiwa kukaa miaka 5 akaja mtu mwingine akaboresha. Kama unavyoona sasa hivi tangu nilipoondoka kidogo anaingia huyu anatoka, anaingia huyu anatoka. Kwa hiyo si kazi rahisi na nisingependa kuifanya tena.
Na kwa yote uliyosema, changamoto ambazo pia umepitia wakati ukiwa pale, umekaa miaka 10, uliwezaje sasa kuweza kukaa kwa muda mrefu sana tangu utoke wewe hakuna aloweza kukaa pia kwa muda huo?
Kwa kweli sijui. Nadhani pale kwanza ni mapenzi ya mteuza na kuteua.
Ndio.
Kwa hiyo yalikuwa mapenzi ya Mheshimiwa Rais Kikwete kwamba niendelee kubaki na kumsaidia. Haikufika miaka 10 kamili, lakini ilikaribia. Na nadhani ni kiasi gani rais anakuamini na mazingira yapi yapo, na kwa sababu kila kitu kinabadilika hivi, mazingira yanakuwa magumu zaidi, anatakiwa labda mtu mwenye sifa tofauti.
Ndio.
Mimi nadhani ni mshukuru tu Mheshimiwa Rais Kikwete kwa kunivumilia sana. Nilifanya makosa mengi humo humo na wengine kidogo nilifanikisha, lakini nadhani ni mshukuru, aliniamini akanivumilia na mimi nikajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa nataka tumalize tu hapo kwa uzoefu na kuangazia dunia ilivyo na kitengo cha namna ile.
Ndio. Sawa sawa.
Yes, Ikulu nyingi sasa hivi kazi zake zinaonekana.
Ndio.
Sasa kwa kipindi hiki cha mitandao, unaona pengine labda una neno gani la kusema, kwa sababu taasisi inapotoa statement na sasa hivi mitandao ndio imekuwa yenyewe, watu wako faster sana.
Ndio. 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 Correct.
Yeah, na watu pengine wanahitaji majibu kwa haraka ama taarifa ifike kwa haraka. Labda unalo jambo lolote la kushauri kwenye ulimwengu huu wa mitandao na kitengo kama kile kutoka kwa rais?
Mimi nadhani kile kitengo ni muhimu sana kwa sababu kitengo kile kazi yake nini? Kazi ya kwanza pale ni kumtangaza rais na sera zake. Na kwa namna hiyo ni kutangaza sera za nchi, za ndani na za nje. Kwa hiyo ni kazi kubwa, na Sina uhakika kama inaweza kuwashauri waliopo sasa hivi kwa sababu mambo yanabadilika sana. Mambo yanabadilika sana. Nachoweza kufanya mimi ni kuwaunga mkono, naendelea kuwaunga mkono. Si kazi rahisi. Si kazi rahisi sana, pressure ni kubwa. Kwa hiyo niendelee kuwaunga mkono, tuendelee kuwaunga mkono, sie ndio wadau wenyewe wa habari na mawasiliano.
Sawa sawa. Karibu kwenye dunia mpya, pita ndani ufaidi.
Ndio.
Wanakukaribisha bana Bongo FM. Hatari kabisa. Kama nilivyosema leo tunaye Salva Rweyemamu. Yeye sasa wewe ndio uliongoza jopo la waandishi wengineo.
Ndio.
Kwa hiyo wewe unatambulika kama mwandishi mkuu.
Sawa sawa.
Kina kurasa nyingi.
Ndio.
480 inakaribia miaka 4 nimesema katika uandishi, na nimeona nimekipitia kuna watu wengi mmewahoji, nukuu mbalimbali na mkazitumia hivyo.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Mlianzia wapi? Yaani tunaenda kwanza, tunaenda sehemu gani kupata information? Wapi mlianza? Familia ama ni wapi?
Tulianzia wapi? Yaani miaka kama 4 hivi iliyopita. Mimi na mwenzangu Saidi Nguba. Mimi na mwenzangu Saidi Nguba tulizungumza, tuna shughuli yetu tunaifanya ya mawasiliano, na ndio niliandika nayo jopo.
Okay.
Hatukuwa na jopo kubwa, ilikuwa mimi mwandishi kiongozi na yeye kama mwandishi. Kwa hiyo tukapata mawazo kwamba kwa nini tusitengeneze maelezo mafupi ya maisha ya viongozi wetu, profiles zinaitwa, peji 10, 15, 12, viongozi wengi na tukapendekeza viongozi kama 100 wa nchi yetu kwamba tutengeneze hizi zikae ndani ya tunazihifadhi tu, inapotokea jambo tunatoa, labda mtu kateuliwa, labda bahati mbaya mtu kafa nini, unajua tunakuwa na maelezo ya.
Ndio.
Kwa mimi nikaenda kumuona Professor Joseph Semboja, wakati huo ndio alikuwa mtendaji mkuu wa Uongozi Institute. Kaambia, mzee bwana, tuna proposal hii, unasemaje? Akasema akaipitia, akasema hii nzuri sana, lakini umekuja wakati si sawa, si wakati mwafaka. Kaambia kwa nini? Akaniambia mimi naondoka, nimemaliza muda wangu, unavyoniona hapa nina miezi 6 ya kumshauri huyu anaingia madarakani. Kwa hiyo sitaifanyia kazi, sina uwezo wa kuamua tena. Akasema sasa mimi nakushauri tu, nikishaondoka mimi, akikamata huyu anayekuja njoo muone.
Mletee.
Kwa hiyo baada ya muda nikampigia simu. Kwa hiyo akaingia Kadari Singo. Kwa hiyo nikampigia simu, Kadari, naomba nije nikuone tuzungumze sasa, njoo. Nikaenda na proposal. Kwa bahati nzuri Professor Semboja alikuwa ameweka jambo letu hili katika handover notes zile. Kwa hiyo sasa bwana, jambo letu nimeliona zuri sana, lakini pesa sina. Kaambia sawa, naelewa. Na unajua serikalini wakikwambia pesa hawana, sio kwamba hawana pesa, hawana pesa ya kufanya hilo jambo la
Hilo hapo. Sababu mambo si yanaenda kwa bajeti.
sawa sawa. Kwa hiyo nikamwambia basi ukipata nafasi ikiwa basi nikatoka. Baada ya wiki 3 akanipigia simu, Salva bwana, njoo, kuna jambo hapa tuzungumze. Kwa hiyo nikaenda, akaniambia hilo jambo bwana, tumepata pesa serikalini, tunataka kuandika historia, simulizi nzuri ya maisha ya Edward Moringe Sokoine.
Sawa sawa.
Kazi hii unaiweza? Nikamwambia hii naiweza kabisa, wala usiwe na wasiwasi. Ndivyo ilivyoanza.
Hivi vitu vangu hivi.
Ndivyo ilivyoanza. Baada ya hapo sasa taratibu za kiutawala zikafata na tukaanza ile kazi Novemba mwaka 2021.
Ndio.
Novemba ndo tumemhoji mtu wa kwanza, na mtu wa kwanza alikuwa mtu mmoja anaitwa Mzee Boniface Chami, msaidizi wa miaka mingi wa Sokoine.
Okay.
Na kwa sababu kwa nini tulimoja? Tulimoja kwa sababu tulikuwa na mahali unaanzia wapi kwenye kitabu kama hiki? Nani anakupa taarifa za msingi za kukuwezesha kupata nguvu na
Na sahihi.
Sawa sawa. Na mlikuwa mkienda kumhoji mtu, mnaenda kwa topic maalum, yani kwa kitu maalum hicho ama na mengineyo kama anaweza kukumbuka?
mengineyo. Tulivyokuwa tunafanya sisi kila mtu ana namna alivyokuwa anamjua Sokoine. Mwanafamilia hutamuuliza habari ya alivyokuwa waziri mkuu, aliyekuwa, you know. Kwa hiyo kila mtu kuna swali moja la jumla. Kwanza, ulikuwa unamjuaje Edward Moringe Sokoine? Swali la kwanza. Lakini swali lingine la jumla ni kwamba alikuwa ni kiongozi wa aina gani kama Kwa hiyo Unakwenda pale, lakini vile vile unamuomba ni mazingira yapi Sokoine alikuwa kiongozi, kwa sababu kila kiongozi anafanya maamuzi kulingana na mazingira yaliyopo.
Ndio, ndio.
Na Sokoine angefufuka leo ukampa nchi leo akawa waziri mkuu, angefanya maamuzi tofauti kwa sababu mazingira yamebadilika sana. Kwa hiyo katika kufanya hivyo tukapata nafasi sasa ya kupata historia ya nchi yetu kwa undani sana.
Ndio. Ndio. Sawa, mimi natamani kujua ni nani ambaye mlimuhoji na akawapa vitu ambavyo hata nyewe viliwashangaza. Na ni kitu gani hasa mlishangaa ambacho kitu mlikuwa mkijui kutoka kwa Edward Moringe Sokoine?
I say watu wengi, kwa sababu sie tulioji watu karibu 57, sikumbuki sawa sawa, lakini wengi walitupa information mpya.
Ndio. Ndio.
Na kitabu kama hiki unachotafuta ni habari mpya, taarifa mpya.
Ndio.
Kwa sababu nyingine zote wanazijua. Kwa mfano wanajua Sokoine alikufa kwa ajali.
Ndio.
Sasa kwenye ajali lipi jipya ambalo nawapa watu? Kwa hiyo tulichofanya, kwa mfano, kizungumza ajali, tukazungumza jinsi gani siku anamaliza, tukaacha ajali kwanza kwa sababu ajali itakuja, lakini siku moja kabla, siku mbili kabla, maisha yake alivyokuwa anaendesha, alivyokwenda, si unaambiwa alikwenda kanisani kusali mchana, haikuwa kawaida, anafanya hivi anafanya hivi.
Mbili kabla ilikuwa.
Kwa hiyo hiyo sasa inakupa habari mpya kwa ajili ya msomaji, kwa sababu ajali wanajua ilitokea, kafa, tukazika na kwa hiyo kila mahali tulikuwa tunajitahidi kupata habari mpya. Mzee Warioba kwa mfano, na juzi alieleza pale kwenye
Press yake.
Uzinduzi.
uzinduzi, akatofautiana naye kwenye sheria tu ya uhujumu uchumi, na akasema alikuwa tayari kujiuzuru.
Sheria ya mambo ya uhujumu uchumi ile. Kujiuzulu.
Kwa hiyo akaenda kwa Mwalimu ili wapatanishwe na Mzee Msuya tulimhoji, Mzee Msuya akatueleza jinsi gani alivyomshauri Sokoine asianzishe vita ya uhujumu uchumi. Alimwambia, bwana, matatizo yetu ya uchumi haya hayana mchawi. Mchawi wetu hapa ni kufanya mambo fulani fulani ya kuondoa mazingira ya sasa ili kwa hiyo wapo wengi wengi hata kule Monduli kule ndugu zake kaka zake wale walikuwa na wametupa vitu vingi vipya vipya. Si kila kitu, kitabu hiki hakiandiki kila kitu.
Sawa sawa. Yes, na hivyo vilivyoachwa havikuwa na umuhimu ama vina utata sana?
Yote mawili. Baadhi vina utata. Sikatai. Na utata hauwezi kukosa. Kwa sababu gani? Una maslahi ni ya nani hapa? Una pande tatu zenye maslahi kwenye kitabu. Kitabu kama hiki. La kwanza una maslahi ya familia.
Ndio.
Muhimu sana. Kuna vitu utavisema ambavyo familia
Haijataka.
au haiko sensitive kidogo. La pili una sensitivity ya serikali.
Serikali.
Taarifa gani unazitoa wakati gani? Lakini ya tatu una umuhimu wa watu sasa sisi wananchi kujua kwamba kitabu hiki lazima kitupe habari ambayo tunataka kuisoma.
Jamii hiyo.
Kwa hiyo kubalance hizi ni ngumu kidogo.
Vitu vitatu.
Kwa hiyo ndio kuna taarifa zimeachwa. Nyingine si wakati wake. Wakati wake ukifika zitaandikwa. Nyingine pengine hazikuonekana ni muhimu kwa sasa, lakini kesho zinaweza kuwa muhimu. Na pote pote upande wa serikali ziko taarifa zimeachwa, upande wa familia ziko na mimi matumaini yangu na mapenzi yangu kwa kweli, ningependa kitabu hiki kiwe cha kwanza.
Familia.
Aje mtu akisome asa, kuna hili, kuna hili, kuna haya kujibiwa sawa sawa, kiandikwe kitabu kingine.
Okay, okay.
Sawa sawa.
Tu generate kitabu kipya.
Sawa sawa. Bwana Salva, kuna mikasa mingi sana kwenye vitabu ya kushangaza mengine.
Ndio. Ndio.
Pia kwa mfano kama swala la ajali,
Ndio.
Sokoine na uhujumu uchumi, kuna mambo mengi sana.
Ndio.
Shoni, mimi kuna mkasa mmoja ulinishangaza.
Ndio.
Kumbe kaburi la Sokoine, jeneza lake lilihamishwa kwenye kaburi jingine. Hata baada ya miaka 26, 2010, serikali ilishauriana na familia, kwa sababu pale palikuwa pana ufa kwa mwanzo, walihamishe. Sasa kile kilichonishangaza zaidi ni kile kitendo cha kufukua lile kaburi na kutoa jeneza.
Ndio.
Mzee wangu, jeneza lilikutwa kama siku ya kwanza ilivyokuwa. Yaani hiyo ni miaka 20 nayo imepita.
Bado jipya kabisa.
Hata bwana John Peter Mambo, padre, yeye anasema anashangaa kwa sababu ana uzoefu wa miaka 10, ukienda kufukua unakutana na labda mifupa tu.
Ndio, Peter Mambo Padre, ndio. Ndio.
Na hiyo kaburi jeneza ile kwenda kufunguliwa, kuhamishwa, kukutwa vile vile Hilo swala mwenyewe lilinishangaza sana.
Lazima lishangaze kwa sababu tunaamini ile ni mbao, kwa kuna wadudu chini ambao wanaweza
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna visa hivyo ambapo tutavizungumzia pia hiyo kwa undani zaidi, na mikasa hiyo mbalimbali.
Ndio, sawa sawa. Haina tabu. Ndio.
Nataka nirudi kwa swali moja hivi.
Ndio.
Vitabu kama hivi mnatamani viwe rasmi shuleni, watu wana kumbukumbu nazo, au vibaki tu mtaani kwa ajili ya knowledge nyingine?
Ndio. Nadhani vyote viwili. Mtaani ndio mahali pake, vibaki mitaani, lakini vile vile viingie kwenye maktaba mbalimbali, libraries, lakini viwe mashuleni. Kwa sababu gani? Kwa sababu vitabu hivi kwanza kama nilivyosema, kitabu hiki hakizungumzi Sokoine peke yake, kinazungumza historia ya Tanzania kupitia maisha ya Sokoine.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vya kihistoria ambavyo vingependa kuendelea kujulikana kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho.
Na kijacho.
Na hilo la kwanza. Lakini la pili, historia ya nchi yetu inaweza kuandikwa na mtu yote. Wako wazungu, watu gani wameandika historia ya Tanzania, lakini historia nzuri ya kwetu wenyewe itaandikwa na Watanzania wenyewe.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo nilidhani kwamba vitabu kama hivi vikianza kuandikwa na watu wetu, tuvipe nafasi viingie kwenye elimu, kwenye mfumo wa elimu mashuleni, watoto waanze kujua sasa level gani utaamua. Kitabu kama hicho huwezi kumpa peji 400 na kitu, hawezi kushughulika nacho mtoto wa darasa la 7 la 8.
Ndio kweli.
Lakini sasa hiyo wataalamu watajua wenyewe na watusaidie, kwa sababu haiwezekani si historia ya Tanzania inaendelea kuandikwa na kuelezwa kwenye macho ya wageni. Ni jambo halistahili, ni jambo la aibu kwa kweli. Ni lazima tuanze safari, watu wengi waandike vitabu kuhusu watu wengi, kuhusu viongozi wengi na kuhusu mambo mengine.
Kabisa.
Sio lazima, kwa sababu kiongozi si siasa. Unaweza kuandika vitabu kuhusu michezo, kuhusu watu kama kina Filbert Bayi. Filbert Bayi aliweka historia ambayo haijawahi kufikiwa.
Alivunja ile rekodi kubwa sana.
Sio ya Tanzania tu, ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo unaweza kuandika kitabu kuhusu Filbert Bayi, unaweza kuandika kitabu kuhusu vitu vingi. Watu wameandika vitabu kuhusu Yanga na Simba. Unaweza kuandika kitabu kuhusu chochote kile, bora kihusiane na historia ya Tanzania.
Sawa sawa. Kuna mambo mengi kweli ya kujifunza humu ndani kihistoria.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kwanza mimi mwenyewe nisema kumbe haya mambo serikali ama mteuzi anaweza akamteua mtu ambaye pengine hata jamii inashangazwa naye.
Ndio.
Nilishangaa kuona baadhi ya watu ambao waligombea ubunge kipindi hiko walichemka kabisa, lakini Nyerere alienda kuwateua.
Ndio. Ndio.
Ndio haya mambo ambayo yanatokea mpaka sasa hivi. Yaani mtu mwenyewe anajua huyu ana kitu gani. Na kuna watu wana historia kubwa, unaweza kusema kumbe nao walinyanyuliwa, baadaye hizi historia zikaja zikawabeba.
Yes.
Mimi nataka nije kwa viongozi wa zamani, hususan mawaziri.
Ndio.
Ule uwazi ambao wako nao. Heshima ilikuwepo kwa rais, lakini nao walikuwa na maamuzi na nguvu binafsi. Kwa mfano kama Sokoine alikuwa na mchallenge Nyerere wazi wazi, hata bila uoga, lakini bado heshima ilikuwepo.
Ndio. Ndio.
Tuliona kisanga cha wabunge 7 kutimuliwa bungeni, wakiwa wamebaki na msimamo wao.
Ndio. Ndio.
Umeona tofauti ya viongozi wa zamani na viongozi wa sasa kuhusiana na misimamo, lakini yote yanahusiana na maslahi ya taifa. Sasa hivi naona kama kuna uoga sana, kupitiliza sana na labda kujipendekeza sana hivyo, si ndio? Naweza nikasema hivyo.
Usinipeleke nikakubaliana na wewe moja kwa moja, kwa sababu kama nilivyosema, kila kitu ni mazingira yake. Na kila mazingira yale ndio yanatengeneza watu, ndio yanatengeneza msimamo wa watu. Ndio kwa mfano tungerudi sie kwenye wakati unatawaliwa na Waingereza, ndio walitokea viongozi jasiri kabisa kupambana na Waingereza.
Ndio.
Nyerere haikuwa rahisi, sio rahisi wakati wa kupambana na wazungu, lakini kina Nyerere na wenzake wale kwa hiyo hata sasa yakijengeka mazingira ya kuwapata kina Nyerere watapatikana. Lakini mazingira ya sasa ni tofauti. Mazingira ya sasa yalivyo, kama ulivyosema mwenyewe, ni mazingira ya kila mtu kujaribu kujipeleka kupata nafasi fulani fulani, cheo cha siasa, uteuzi.
Kuna maneno mengi mnayatumia nyie vijana.
Uchawa mzee wangu. Neno lazima useme.
Nasikia, na mimi nalisikia huko.
Unalisikia? Basi liseme tu wazi, uchawa.
Lakini mazingira yale ndio yanajenga watu. Hata hali ulipo na bwana mdogo hapa, mmejengwa kwenye mazingira fulani fulani.
Ndio.
Ukiondoa yale mngekuwa watu tofauti. Kwa hiyo
Yes.
Kwa ni mazingira.
mimi ni mazingira. Na kwa mfano hapa tuzungumze, umeona hapa nchi ya jirani moja hapa itokea vurugu ya vijana.
Furuga.
Vijana wale wa Kenya ni sawa na vijana wa Tanzania kwa umri, kwa lakini mazingira ya vijana wa Kenya ni tofauti.
Gen Z hao.
Na uongozi wa Kenya ni tofauti. Na kila kitu ni tofauti. Na pengine uonevu ni tofauti. Yani level zile, yani ile mikanganyiko isipokuwa ikawa mikali sana, hutapata mambo kama ya GNZ. Lakini mikanganyiko ikiwa mikali kiasi cha kutosha, mzee, ni mambo tofauti.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Tupe stori za mambo ya vita ya uchumi ambayo ilikuwa ni habari kubwa na pengine katika alama kubwa inayomtambulisha Bwana Sokoine ilikuwa ni ujasiri wake wa kupambana na vita ya uchumi.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa kwa nini kulikuwa na mikinzano kiasi kile kama kitabu kinavyoeleza hivi, na hata mawaziri wengine kama wakimng'onga hivi Sokoine kwamba ataweza huyu, inawezekana huyu, na wengine wakipinga wazi wazi kwamba bwana hili swala haliwezekani.
Ndio. Ndio. Vita ya hujumu uchumi. Unajua wakati ule tumeingia kwenye vita mwaka 78. Vita na Uganda. Idi Amin ametushambulia, tukalazimika sie kama taifa kuingia kwenye vita. Nchi maskini, sio kwamba tulikuwa na pesa nyingi. Kwa hiyo pesa ile ndogo tuliyokuwa nayo ya kigeni na kila kitu ikamalizika yote kabisa. Na kwa sababu viwanda vyetu na kila kitu tulikuwa tumekielekeza katika kuunga mkono vita, navyo tulivyomaliza vita ile tukawa nyanga nyanga, yani hali yetu ya uchumi ilikuwa
Tumechoka yani.
Zulful hali wanasema.
sana sana sana,
Shoni tulikuwa hohe hai, yani wazazi wetu walipita kwenye kipindi kigumu. Hiki kitabu kikisoma hivi unapata picha hivi hali
kigumu sana. Kabisa.
Ilivyokuwa hatari.
ilikuwaje?
Kwa hiyo ilivyoisha ile vita, mwalimu akamwambia bwana, akasema jamani, naombeni mjiandae, tutakuwa na miezi 18 migumu sana.
No.
Na akatuombeni tufunge mikanda. Wakati huo si vijana, unajua ukiwa vijana haya huyaoni sana. Una familia uhangaiki kutafuta hili, lakini hali ilikuwa mbaya. Kwa hiyo miezi 18 ile ikaenda miezi 20, ikawa muda mrefu sana, na kwa kadri muda ulivyokuwa unapita matatizo yakazidi kuwa makubwa. Sasa na wakati huo sasa tumekwenda 78 ile 79 tumeshinda vita, 80 sasa ndio hasa ikaanza kuuma. Na mwaka 80 ule ndo akajiuzuru mzee Sokoine waziri mkuu ili akatibiwe. Akaingia mzee Msuya. Mzee Msuya akapambana nayo ile 80 na mwisho wa 80, 81, 82 mpaka 83 alivyorudi mzee Sokoine.
Sokoine.
Alivyorudi katika briefing, na haya ni maelezo ya mzee Msuya na yamo, alieleza vizuri. Akamwambia bwana, akamwambia mwalimu na akamwambia Sokoine, matatizo yetu ya uchumi kama nilivyosema mwanzo hayana mchawi, isipokuwa lazima tuchukue hatua za kupambana na hali, hatua za kisayansi. Kwa sababu ukimkamata mfanyabiashara wakati huo muhindi unamweka ndani na nini, haiwezi kubadilisha hali ilivyokuwa. Nadhani walisikiliza wale wazee, lakini wakaona hapana, kwa sababu serikali wakati huo hata heshima yake ilikuwa imepungua sana. Yale matatizo ya kiuchumi sio tu yalipunguza heshima, lakini yakaanza hata kuleta viashiria vya watu kupinga serikali moja kwa moja, kutaka kupindua serikali, sio kuteka ndege. Kwa hiyo ilibidi serikali ifanye kitu, ndio ikaja hiyo vita ya hujumu uchumi. Na kulingana na mzee Butiku kwenye kitabu hiki, mzee Butiku alikuwa ni katibu mieka wa rais. Sokoine ndo alimwendea mwalimu, akamwambia mwalimu, bwana nipe mimi nchi angalau niendeshe kama mwezi hivi, nisawazishe hii takataka hii.
Nisafishe hali ya hewa.
Hapo ndio ilikuanza hayo mambo. Lakini kwa maana ya kuanzisha vita vya uchumi nadhani ilikuwa lazima. Serikali ilifika mahali ni kwamba lazima ionyeshe kwamba ipo na lazima ionyeshe kwamba inafanya kazi kwa ajili ya wananchi.
Kwa mujibu wa kitabu ilifanikiwa ama ilifeli?
Kwa maana ya kuonyesha kwamba ilikuwepo, ilifanikiwa. Kwamba kuwaambia watu bwana bado tupo, sie ndo serikali, ilifanikiwa sana. Na watu walitishika.
Watu walitupa vitu, wanachukua mali, wanakwenda wanazitupa hadharani, wanakimbia. Kwa hiyo kwa maana hiyo ilifanikiwa. Kwa maana ya kuondoa matatizo ya uchumi haikufanikiwa sana.
Haikufanikiwa.
Na wakati mwingine ukifikiria kwamba kwa sababu hata vile vichache vilivyokuwepo mkononi mwa watu, walivyokamatwa wale watu, vitu vikawa vipatikani zaidi. Mpaka alivyoingia mzee Mwinyi madarakani, akabadilisha sera.
Ruksa.
Sera ile sasa ndio ikaanza kujenga mazingira.
Lakini pale pale kwenye kufanikiwa vile vile, kama mtu ana kitu chake kitv na nini na nini, unaona saa nyingine kama labda operation haikuwa nzuri na uhakiki wa mtu mali vile vile ukuwa mzuri, kwa sababu kama ni swali ulipata pata vipi, inaweza ikawa pana utata hapo.
Ndio. Ndio.
Yes, sawa, tuachane na hilo. Sasa kwenye hapo hapo kwenye uhujumu uchumi, maana leo nataka nilete tu visa vile ili mtu apate ile hamu ya kwenda kununua kitabu, apate madini ya namna hii.
Ndio. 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 Ndio.
Kitu mojawapo ambacho bado kinazungumzwa ni kifo cha Sokoine.
Ndio.
Wengine wakihusisha ajali ile na vita hiyo hiyo ya uhujumu uchumi, lakini hata mazingira yenyewe, kwa sababu mimi mwenyewe wakati hata nakisoma hiki kitabu nikaona, mbona naenda mbele narudi nyuma, kwa sababu hata yule dereva bwana Dube alivyoingia kwenye msafara ilikuwaje? Yani kama alisetiwa ama ilikuwaje? Na hata hukumu yake baadaye miezi mingapi tu, miaka 5 nafikiri ilikuwa, baada ile sijui 9 na nini, kama miaka kadhaa hivi kifo, lakini miaka hii, alafu baadaye ikaja ikapotea, basi ikaisha hivyo.
Ndio, mitano. Ndio. Ndio.
Lakini wengine wakisema kwamba labda alitakiwa yeye baadaye aje kuwa rais, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Lakini wengine wakasema kama kulikuwa kuna tofautiana na mzee mwenyewe, japo mzee mwenyewe kwa mujibu wa kitabu hiki yeye ndo alikuwa mtu sahihi zaidi pengine anayemfuata.
Ndio.
Unajua kuna picha imefichwa kwenye ile nyuma ajali, maneno yanazungumzwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo hata kitabu chenyewe vile vile bado kimekuweka njia panda hivyo.
Ndio.
Usahihi kabisa ni upi? Ni hiki ambacho mlichokiandika ama tuamini tu kwamba bado kulikuwa kuna utata hivi?
Kwanza tulichokiandika ni sahihi.
Okay.
Kwa mazingira ya sasa, kwa taarifa tulizozipata kwa sasa. Akitokea mtu akapata taarifa zaidi huko mbele, kama nilivyosema, ataandika kitabu tofauti na atajibu baadhi ya maswali ambayo unayauliza, ambayo nadhani na sisi tujaribu kuyauliza.
Gangana na Salva alisema kwamba kilivyoandikwa hichi kitabu kimetoa pia room, chumba kingine cha mtu mwingine pia aweze kuandika.
Ya mtu mwingine.
Hakutaka kumaliza kila kitu kwenye kitabu kimoja ili kusudi baadaye usiandike. Sio sawa.
Na hakuna kitabu kinamaliza kila kitu.
Hakuna. Kuna vitu vingi.
Labda uandike Biblia hii au Korani ndio.
Kwa tuamini hivyo, na kwa taarifa mpya hizo mlizozipata kupitia hicho kitabu kilivyoeleza kuhusiana na kifo, ndio hicho ambacho tukiamini kwa sasa.
Ndio kilichopo sasa hivi.
Okay.
Huko mbele sijui.
Sawa.
Unajua huko mbele, unajua serikali ina taarifa na inakwenda inaziachia kulingana na time inavyokwenda.
Ndio.
Ni system ya dunia nzima. Lakini kwa sasa huo ndio ukweli wa ajali ile.
Sawa sawa bwana, hiyo ajali ilivyotokea hapo Wami, unaambiwa tulishangaa tu mzinga ukatokea, lakini kulikuwa na bwana mmoja kutoka Afrika Kusini ambaye alikuwa ni masuala ya wanafuatilia mambo yao ukombozi na nini wa
Ndio.
Ndio.
ANC, aliingia kwenye msafara ule, ndio hapo ajali ikatokea. Jina lake la mwanzo ni gumu kidogo, lakini namjua ni Dube, namjua kwa sababu kumbuka mtu wa Yanga ni Dube, anaitwa Dube, kasema
Dumisani. Dumisani.
Dube huyo, Dube huyo.
nitabaki na Dube. Sasa kuna mwingine naye hasemwi kwenye kile kwenye ile ajali, ambaye humu ndio nimekuja kugundua msaidizi wake ambaye naye alipata ajali ikawa ni mbaya sana, na wengine bwana wakazani amekufa, akapelekwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti bwana.
Ndio. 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 Ndio.
Ile ilikuwaje bwana ile picha bwana, eh?
Ndio.
Mtu aje kufa anaingizwaje huko?
Mochwari.
Unajua ni miaka 40 iliyopita kwanza. Kwa hiyo utaalamu wa leo sio wakati huo, la kwanza. Lakini la pili, huyu ni kijana ndio alikaa naye mlinzi. Kwa hiyo ndio alikuwa mbele. Sasa wa nyuma amekufa, yeye akaingia kwenye vurugu hiyo akazimia kabisa. Sasa wakati huo kama nilivyosema, ukifika yani unaonekana kama vile na wewe uko naye akabebwa akaingiwa mochwari, amekuja kuponea.
Akabebwa, okay, sawa.
Nadhani kwa sababu alikuwa bado kijana, nguvu nyingi.
Umeshangaa mzee, unaweza kutumbukizwa kwenye sanduku mzee, ukaibuka, liko wapi humu ndani? Mbona nikikurukuta kumbe ushazikwa mzee wangu.
Ndio. Kishindo kilikuwa kikubwa. Kishindo kikubwa.
Sawa sawa. Ulishangazwa na jamii ya Kimasai, mila na tamaduni, na hususan wanavyomthamini ng'ombe?
Sikushangazwa sana, lakini Nilipata elimu mpya, nilipata maarifa mpya, elimu mpya na kuwajua Wamasai walivyo na wanavyoishi. Kwa sababu Wamasai wana vitu vingi na wanalinda sana kitu kimoja kikubwa, wanalinda sana utamaduni wao.
Ndio.
Sasa watu wengine wanazaza bado wako nyuma sijui, lakini wanalinda sana utamaduni wao na desturi zao na mila zao.
Ndio.
Wana mfumo wao wa maisha. Wewe ukifanya kosa kwenye system ya Wamasai wana namna ya kuadhibu na mambo yanaendelea.
Ndio.
Na kama ulivyosema, ng'ombe ndio kitu kikubwa cha ndio rasilimali kuu ya Wamasai na ndio utajiri wa Wamasai. Kwa kadri unavyokuwa na ng'ombe wengi ndivyo utajiri wako ulipo. Ni ng'ombe wengi, watoto wengi na wake wengi. Kwa hiyo ganga na
Huo ndo unyama wa Kimasai huo.
Na ndio tamaduni yenye nguvu iliyobaki Afrika.
Kwa hiyo mwishoni kama una wake zako 20 kwa Masai ndio wasa.
Ndo mwenyewe. Au uwe simba na nini vitu kama hivyo.
Kwa sababu bwana Sokoine humu ndani, yeye kwanza pia alikuwa na ng'ombe wengi, lakini alikuwa anaiona ile thamani ya ng'ombe yani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pamoja na hivyo alienda akatoa elimu kwa Wamasai wenzake kuhusiana na ufugaji, kuharibu mazingira, kilimo, tukaona mabwawa yanatengenezwa na nini na nini, mambo yakaeleweka kidogo.
Ndio. Kilimo ndio. Ni kweli. Na alikuwa anawaambia Wamasai wenzake, walikuwa wanamuuliza, sasa wewe mzee, katika siasa ya ujamaa na kujitegemea, wewe ni tajiri wa namna hii, sasa itakuwaje? Asema sikiliza bwana, kwanza hawa ng'ombe wangu mimi ni wa jadi, sio kwamba nimewanunua kwa uwezo wangu na nini. Lakini la pili akasema, bwana, kama mimi sina ng'ombe wa Masai hawa hawezi kuniheshimu kama kiongozi wao.
Ndio.
Kwa hiyo akawa alikuwa namna ya kuieleza.
Kitu kimoja nilichopenda zaidi ni ile kuirasimisha Jumamosi kuwa siku ya mapumziko rasmi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Shoni, kitabu kinaeleza miaka nyuma watumishi wa umma walikuwa wanapiga kazi mpaka Jumamosi saa 6, saa 7 ndo wanatoka.
Ndio.
Lakini Sokoine akasema hapana, hii Jumamosi mkapige mambo yenu mengine huko, mkale bata na nini, mtafute kipato kingine.
Ndio. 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 Ndio.
Tukutane Jumatatu.
Bana, mwamba alikuwa ni mwamba sana.
Ndio.
Kumezungumzwa mengi, swala la daladala, yeye kama mwanzilishi.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa sawa. Sasa mimi nataka nirudi tena pale kwenye utata wa shule.
Ndio.
Alivyoanza form 1 pale Umbwe, lakini form 2 akapotea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kile kilichompoteza, wengine wakisema alienda kupatiwa matibabu,
Ndio.
lakini kifo chake baadaye kuumwa, nani baadaye alivyojiuzuru kwenda kwa ajili ya matibabu, ni ugonjwa ule ule ambao ndio ulimtoa shule mwanzo, pamoja kwamba kule shule hakurudi kabisa, unajua.
Ndio. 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 Hapana, hapana, sio ugonjwa ule ule. Lakini kabla sijaja kwenye ugonjwa ni jibu kidogo. Kwanza yule mzee ilikuwa mara ya pili kutoka shule. Alipokuwa darasa la 8 alitoroka shule.
Alikimbia kwa mtihani yule. Sasa jamaa alisema pepa wala nini yule?
Alitoroka shule akarudi nyumbani. Lakini kwa sababu pale shuleni alikuwa anaaminika, alikuwa na uwezo mkubwa sana kiakili. Wakasema huyu ni lazima atafutwe na polisi.
Akabebwa mzogo mzogo, arudishwa.
Na akafanya mtihani akashinda na flying colors. Hii ya pili aliumwa kweli, akaingia Umbwe mwaka ule.
Hiyo form 2 sasa.
Na Umbwe pale, Umbwe unajua wakati ule shule ya Umbwe ile eneo la kaskazini mwa Tanzania, kaskazini mashariki tuseme, ulikuwa na shule mbili tu. Umbwe ya Wakatoliki na Old Moshi ya serikali. Kwa hiyo eneo lote lile mpaka Singida watu wote walikuwa wanakwenda kule. Ndio maana form 1 alivyoingia akasoma na kina Mramba na watu wengi.
Ndio maana bwana Umbwe wanasema wamepita mastaa wengi sana na watu mashuhuri wengi, viongozi wengi, hata mwenyekiti wetu wa bodi amepita pale bwana Steven, Mongela amepita pale.
Wengi amepita pale. Unaona? Sawa sawa. Kwa hiyo alivyofika form 2 akapotea. Sasa wanasemaje? Familia inasema alipata ugonjwa wa appendicitis.
Kidonda cha tumbo.
Appendix.
Akaenda kufanyiwa operation, na baada ya operation akawa amechelewa sana kurudi shule. Alivyorudi wakamkataa. Haya ndio maelezo ya familia. Lakini wengine wanasema hapana, alikwenda labda kuendeleza tamaduni za Kimasai. Lakini sababu yote ile ilivyokuwa, lakini alirudi, hakurudi tena shule.
Sasa mbona hakurudi? Alienda wapi? Alienda shule gani?
Alikwenda pale, hakwenda shule tu baada ya hapo. Baada ya hapo alikaa
Sasa mbona baadaye aliibuka na akapata kazi, ilikuwaje? Mbona hajapiga ile form 3 form 4? Mimi najiuliza form 3 form 4 kamalizia wapi mwamba?
hakumaliza. Yeye ameishia form 2 pale. Akarudi nyumbani akapotea kidogo, alivyoibuka ndo akaja kuoa mama.
Sasa hapo ameibuka na wake. Yaani mwamba alipotea form 2, aliibuka baada ya miaka mitatu ana mke.
Si ndio?
Anamke nadhani.
Inaonekana alienda kuendeleza mila za Kimasai.
Na baada ya hapo akaajiriwa Masai District Council.
Kwa elimu ile ile ya kukimbia ya form 1 ile.
Kwa ilikuwa ni Gangana, elimu ya form 2 Mwaka 50 ni elimu kubwa sana.
From kwa kipindi hicho. Eh.
Kubwa sana. Yaani ni unajua sasa hivi ukiweka kwenye sasa hivi watu wana madigrii na nini, unaona ni elimu.
Eh,
Lakini wakati huo ndio hao ndio viongozi walioendesha nchi, darasa la 8, darasa la 10, darasa la 12. Unakumbuka wakati ule Nyerere anashika hivi watu wenye digrii walikuwa ngapi? Toka chache
Wachache sana.
Wachache sana, wachache sana.
sana. Kwa hiyo darasa la 10 ilikuwa ni elimu kubwa, na yeye baadaye lakini akatafuta namna ya kujazia hiyo elimu yake.
Alienda kupiga mbele kule, alienda Yugoslavia eh?
Akaenda Yugoslavia, akaenda Mzumbe, akaenda Ujerumani.
Yes. Mimi kilichonifurahisha zaidi ni kwamba bwana, saa nyingine uongozi sio akili za darasani
Eh.
No.
sana, kwa sababu hata nikicheki matokeo yake ile ya form 1 alipiga hadi C mzee wangu, C ipo na C B na nini, yani mchanganyiko fulani hivi, kwa hiyo utachagua mwenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kuna kitu kingine ambacho kimenishangaza sana kwenye kile kitabu,
Ndio. Ndio.
ukaribu wake na Anna Makinda mpaka ikaonekana hawa namna gani vipi hawa.
Ndio.
Kuna kitu
Nikasema bwana, hizi mambo kumbe tangu zamani. Hivi ni kweli Mshua kweli alijiweka pale ama ndio tu watu walisema tu kwamba hebu tuambie bwana Salva.
Hapana, mimi nadhani Anna Makinda, Mama Anna Makinda huyu kwanza ni sikumbuki mimi mtu ambaye amepata uwaziri akiwa na umri mdogo katika historia ya Tanzania kuliko
Ana
Anna Makinda.
Mama Anna Makinda. Mtu mwingine amepata uongozi akiwa kijana na ni Salim Mohamed Salim, miaka 22, lakini kama waziri nadhani Mama Makinda ndio ni mwanamke hodari, ni mama hodari sana, na uteuzi wake haukufanywa na Sokoine, uteuzi umefanywa na Rais Nyerere. Kwa hiyo Sokoine tu amepewa Mama Makinda.
Oya, Anna Makinda ndo alikuwa anaenda kumbembeleza mzee usinune, maana mzee na sangia alikuwa na anazira, mara kibao alikuwa na zira zira. Kwa hiyo Ana mzee ndo alikuwa anaenda mzee.
Kwa hiyo yeye alipewa afanye naye kazi.
Kazi, okay.
Alipewa afanye naye kazi.
Bwana, hiki kitabu hiki kina mambo sana.
Isipokuwa katika kufanya kazi nadhani kwa uhodari ule wa Mama Makinda. Kumbuka kwanza Mama Makinda hakuwa peke yake, nadhani alikuwa na mawaziri wa nchi watatu. Mama Makinda, Mama Mongella na Mzee Kimiti, Paul Kimiti. Kwa hiyo ndio walikuwa mawaziri wake watatu, na wote walikuwa wanamsaidia kulingana na maeneo fulani fulani.
Mazingira.
Mama Makinda anaonekana mbele kidogo kwa sababu pia ndio alisimamia shughuli za uhujumu uchumi. Na ndiye alikuwa anasimamia vile vile shughuli za bunge, ndio alikuwa msimamizi wa shughuli za bunge. Kwa hiyo na umri mdogo, kijana mdogo, kwa hiyo nadhani ndio, lakini mwenyewe anaeleza pale kwa watu wakaanzisha maneno ya ovyo hivi.
Maneno
Wanayajua. Sio vitu vipya hivyo
Ya vitu tangu zamani mzee wangu haya mambo.
Ndio.
Sasa turudi kwenye ule mkasa wa kuhamisha jeneza, kuhamisha kaburi.
Ndio. Ndio.
Kweli hakukuwa hata mtu mmoja kushawishi kutaka kufungua kuona kilichopo ndani?
Yaani lile kaburi lile ni kwanza utengenezaji wake wa kaburi. Lile kaburi wakati linajengwa lile lilisimamiwa na mtu mmoja anaitwa General Walden. General Walden wakatengeneza kaburi wakaweka vizuri.
Hakuwa Mtanzania.
Alikuwa Mtanzania.
Hakuwa Mtanzania.
Oh, katika majenerali hodari sana wa nchini General Walden, John. Wakaweka lile kaburi liliwekewa chuma maalum. Chuma kile kazi yake ni kuzuia hewa isiingie ndani. Unaelewa? Kwa hiyo upande mmoja unaweza kusema ulikuwa muujiza, na tulivyomuuliza padre, mtaja padre. Padre anasema bwana, mimi sijui habari ya miujiza, miujiza ni shughuli ya kanisa, wataamua wenyewe. Lakini ukweli ni kwamba kilikuwepo chuma cha kuzuia upepo na kichochote kisiingie ndani ya kaburi. Kwa hiyo lile jeneza, kwa sababu ni mninga ule 100%, ukabaki mzima kabisa bila na alama yoyote. Na ndio maana watu walivyofungua pale kwa sababu walikuwa wamekwenda na jeneza jipya ili wahamishe kilichokuwa huku wakipeleke huku, wakuta jeneza zima kabisa. Kwa hiyo wakalihamisha wakaliweka kwenye kaburi la sasa zuri zaidi. Na kwa hiyo hapa nadhani ni sayansi zaidi kuliko muujiza.
Miujiza, okay, kwa maana hiyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa Bwana Salva, hiki kitabu kina mahistoria mengi ya kushangaza, kujifunza na kufurahisha.
Ndio.
Ila sasa tatizo huu muda huu, na ni vizuri mtu akakichukua ama akapitia hii.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Kabla hujaniambia utaratibu wa namna mtu atakavyopata, nirejee kwenye kifo chake pale.
Ndio.
Nyerere hakuwahi kulia hadharani, lakini wale mliowahoji wanasema walimuona Nyerere Akibubujikwa na machozi.
Ndio. Ndio.
Sean, wanasema Nyerere alilia kama mtoto kuona mwili.
Ndio.
Nyerere alilia sana.
Sana.
Ni kwa nini alilia sana?
Nadhani alikuwa na matumaini makubwa sana na Sokoine.
Yaani achana na ile ya Dr. Kumbuko kwa Dida ile.
Ndio.
Nyerere ambayo ilikuwa ni kiboko.
Ndio. Nadhani alikuwa na matatizo, alikuwa na matumaini makubwa sana na Sokoine. Kumbuka Sokoine alikuwa ndio viongozi vijana, mzee alikuwa ameanza sasa kuingia kwenye umri mkubwa, anataka kustaafu, anataka kuondoka. Kwa hiyo nadhani alikuwa ameset mambo yake. Na usahau wakati anakufa Sokoine, nadhani mwezi mmoja au kabla ya hapo alikuwa ameondoka mzee Jumbe. Na wale ndio wasaidizi wake wakuu, ukimwondoa mzee Kawawa ambaye alikuwa katibu wa CCM, hawa ndio walikuwa wasaidizi wake wakuu.
Yes.
Kwa hiyo mmoja ameondoka kwa kujiuzuru na huyu amekufa. Nadhani mwalimu akajikuta yuko kwenye namna ambayo hajui sasa asonge mbele vipi baada ya hapo.
Okay. Sawa sawa.
Sawa sawa. Bwana, mimi nimekipenda sana hiki kitabu.
Nashukuru, nashukuru sana.
Kwa sababu kuna historia. Umemtaja hapo Jumbe, mikasa hiyo na nini.
Nashukuru sana. Ndio, ndio.
Bwana, hata hiyo unasema sijui uchawa na nini na nini. Unaweza ukatafsiri wale akina Sharif Hamadi walikuwa machawa. Waliiba barua bwana. Waliiba barua moja hivi ya mwamba taka kutimuliwa, wakampelekea Sokoine.
Ndio.
Sokoine alikiwasha sana unaambiwa.
Bwana.
Ndio.
Watu wanakipata vipi hiki kitabu sasa mzee wangu?
Hii kitabu kinapatikana kwenye bookshop ya Mkuki na Nyota.
Okay.
Okay.
Mkuki na Nyota, lakini nadhani baada ya hapo vitasambazwa sehemu nyingi nchini au vimeshaanza, nadhani watakuwa wanasubiri nakala nyingine nyingi zaidi.
Mgota pale.
Sasa hivi kama unavyoona hiyo ni hard copy. Hard copy of course na gharama yake inakuwa kubwa kidogo, lakini itakuja soft copy.
Soft copy.
Kwa hiyo nadhani vitasambaa kila mahali.
WhatsApp tu unatumiwa na nini? Na bei gani?
Hard copy ni 75,000.
Sawa.
Soft copy nadhani itakuwa 55,000.
Haina shida.
Lakini waombeni na mimi jambo moja.
Sawa, karibu.
Madam mmezungumza habari yenu. Hebu saidieni na hiki chombo kikubwa.
Ndio.
TBC ni sehemu ya nchi, ya state ya nchi.
Kabisa.
Hebu tusaidieni vitabu hivi vikubaliwe kuingia kwenye mfumo wetu wa elimu.
Wa elimu.
Basi tutapiga.
Tafadhali sana.
Haina shida.
Piga kwenye mitaala ile.
Yaani mkifanya hivyo, sio hiki tu cha Mzee Mwinyi kipo, cha Mzee Mkapa kipo, cha
Asa rafiki mzee Chamwe. Oya, hivi sio vitabu hivi ni movie.
ndio.
Movie.
Sean, ukisoma hiki kitabu, yani sasa umeenda sinema pale.
Hicho naondoka nacho leo hicho.
Mzee wangu sijamaliza mzee.
Sasa
Mlete.
hivi kinakuja cha Rais Kikwete. Kwa hiyo these are books, hizi ndio
Ndio.
Bwana, kitabu ambacho nakisubiri sana cha bwana Salum Ahmed Salum.
historia. Ndio.
Hicho nakisubiri sana hiko.
Salim Mohamed Salim.
Salum. Ambacho mtaandika kwa lugha nyepesi na rahisi kama hizi.
Wametengeneza digital archive yake ipo.
Yake yes, ipo lakini sasa tupige kama hii.
Ipo. Sawa sawa.
Basi bwana Salva, sisi tunashukuru sana. Mungu akubariki sana.
Ndio.
Hongereni kwa kazi kubwa wewe na waandishi wengine na wa taasisi ya uongozi kwa kuletea hii hazina hii.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Najua tuna mambo mengi. Hata ukitaka kujua mfumo wa serikali kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Unajua hata Mwamba mwenyewe alikuwa anataka kwenda kupeleka, amepeleka hadi proposal kwa Nyerere kubadilisha kabisa mfumo wa serikali.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mambo mengi sana kujifunza kuhusiana na serikali kwa jumla na maisha ya Watanzania wote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kizuri kutoka kwenye hicho kitabu ni lugha iliyotumika, nyepesi kabisa Kiswahili kabisa.
Yes, unateleza mzee wangu. Unateleza. Basi sawa.
Khalid na Shoni, nawashukuruni sana. Nawashukuru kwa kunipa nafasi.
Tunashukuru sana mzee.
Sawa.
Tuko pamoja sana.
Nashukuru sana.
Watu wakitutafuta bwana, kama watu wanahitaji zaidi tutakutafuta huko.
Haina tabu. Na nawatakia mafanikio mema mengi, bado safari yenu ndefu,
Nashukuru sana.
Asante.
iwe ya heri sana.
Amina, amina.
Amina. Huwezi jua bwana ndugu yangu.
Baraka hizo tumepata kutoka kwa Salva Rweyemamu.
Tupate mkono pia.
Asante sana. Nashukuru.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.